Huku zikisalia siku 5 mchuano wa marudio kwa wale wanaoimezea mate Ikulu kuandaliwa, tume ya IEBC inatathmini uwezekano wa zoezi hilo kufeli katika baadhi ya maeneo, haswa baada ya kinara wa NASA Raila Odinga kujiondoa kwenye kinyang'anyiro na kuwaagiza wafuasi wake kufanya maandamano ya halaiki siku ya Alhamisi. Huku shughuli za kuwapa mafunzo maafisa wa IEBC zikivurugwa na makundi ya vijana katika kaunti za Kisumu, Siaya, Homa Bay na Kakamega. Kamati maalum ya IEBC iliyobuniwa na mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati imeakazia macho maeneo ambapo kitumbua kinaweza kuingia mchanga siku ya Alhamisi. Pendekezo la kuahirishwa kwa uchaguzi katika baadhi ya maeneo ambapo vurumai inaweza kuzuka likijadiliwa katika kikao cha jana cha kamati hiyo ya maafisa 7 inayoongozwa na Marjan Hussein. Wazo hilo likitarajiwa kupigwa msasa katika kikao cha kamati hiyo hapo kesho au siku ya Jumatatu chini ya uongozi wa Chebukati. Kulingana na kifungu 138 sehemu ya pili cha katiba, uchaguzi wa urais sharti uandaliwe katika kila eneo bunge. IEBC hata hivyo inapania kutumia kipengee 73 cha sheria za uchaguzi kinachowapa maafisa wa uchaguzi katika vituo na maeneo bunge uwezo wa kuahirisha uchaguzi kwa muda iwapo watabaini kuna vikwazo vya aina yoyote. Sehemu ya pili ya kipengee hicho ikiwapa maafisa wa IEBC uwezo wa kuahirisha uchaguzi iwapo vurumai itazuka na kuhatarisha usalama wao na wa wapiga kura. Na iwapo uchaguzi utaahirishwa kwa sababu moja au nyingine, IEBC itatambua tarehe mpya ya uchaguzi na kuandaa zoezi hilo katika maeneo yaliyoathirika. Chebukati anatarajiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta siku ya Jumatatu baada ya kufanya kikao sawa na vinara wenza wa NASA Raila Odinga na Musalia Mudavadi siku ya Alhamisi. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.